Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wasichana na wanawake wanaosoma masomo ya sayansi ili kusaidia kuwa na wataalamu pamoja na watafiti wengi wa kike katika masuala ya kisayansi hapa nchini. Taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa katika mkutano na waandishi wa habari juu ya taarifa ya utekelezaji wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Serikali pia ina kazi ambayo inafanya kuandaa wanasayansi kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka kule wanakopata shahada ya kwanza. Kwa hiyo wakitoka hapo sasa wanaweza kwenda sehemu nyingine. Wote mmesikia sasa hivi serikali tunajenga shule 26, kila mkoa itapata shule moja. Hizi shule zitakuwa kwa ajili ya wanawake, na niwapongeze Nelson Mandela kwa kuwa na mkazo maalum kwenye kutoa elimu ya sayansi kwa wanawake, kwa sababu kama mlivyosema wenyewe mmefanya tafiti, mmebaini wako wachache. Sasa tunataka idadi ya wanawake wanasayansi iongezeke. Kwa hiyo na serikali sasa inajenga shule hizo 26, kila mkoa utajengewa shule moja, tuzalishe wanasayansi wanawake ambao watakwenda kufanya kazi ya sayansi. Mnasemaje waandishi wa habari wanawake?
Profesa Emmanuel Luoga ni makamu mkuu wa taasisi hiyo ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Anaelezeni kwa jinsi gani wamepanga kuhakikisha serikali kupitia taasisi hiyo inazalisha wataalamu wengi wanawake katika sekta ya sayansi.
Tuna kipaumbele cha ujenzi wa bweni kwa ajili ya wanachuo, na hapa huu mradi tayari umeshaanza, na hili bweni nalitazamia kwa sababu ni bweni ambalo limetoa kipaumbele kwa wanafunzi wa jinsia ya kike. Wote tunajua ukiangalia idadi ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari utakuta wavulana na wasichana ni kama 50 kwa 50. Lakini tunavyozidi kwenda juu idadi ya wanawake wanapungua sana kuliko idadi ya wanaume. Na hii inaeleweka kwa sababu huwa inafikia kipindi akina mama lazima wajihusishe na masuala ya familia.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali, Dodoma TV imefanya mazungumzo na baadhi ya wananchi jijini Dodoma kufahamu mwamko ukoje kwa wazazi, jamii na serikali katika kuwahimiza watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi.
Mfano serikali ingezidi kuwapatia kipaumbele hao watoto wa kike, najua ipo siku moja watakuja wafike daraja ya juu na pengine wanaweza wakawa hata wanasayansi wakubwa baadaye.
Sasa namna hiyo na washauri waachane na hiyo nani potofu ya kusema kwamba mtoto wa kike hawezi. Mtoto wa kike anaweza, ana uwezo mkubwa kufanya makubwa zaidi kuliko tunavyowafikiria, kwa sababu wao akipewa anaenda kufanya kweli, hajibakishi, anafanya moja kwa moja bila kujali nini.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.